Unamkumbuka baby mama wa Diamond Platnumz aitwaye Tanasha Donna? Basi Tanasha ameibuka na mjadala mzito kwamba kuhusu umuhimu wa usafi wa mwili si tu kwa watu wa jinsia ya kike bali kwa kila mtu anayependa ustaarabu. Kupitia video fupi aliyoposti Instagram, Tanasha ambaye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Kenya anafafanua kwa mapana jinsi watu wanafaa kudumisha usafi katika miili yao na mazingira wanayoishi. Na nukuu alichokizungumza, na nukuu alichokiandika: "Sijui ni mara ngapi tulizungumzia hili, lakini watu wangu, wanawake kwa wanaume, usafi ni kitu cha umuhimu sana. Ni muhimu sana watu wangu, kama hamkuwa mnajua." Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akionekana akitoa ushauri. Anasema kuwa kwa mtu yeyote, haijalishi unapitia changamoto gani katika maisha, lakini hakikisha unanukia vizuri popote uendapo, na si tu kwa kujipulizia marashi, bali kwa kuoga mara 2 hadi mara 3 kwa siku, bila kusahau kupiga mswaki na kuvalia nadhifu muda wote. Na nukuu alichokizungumza: "Hakikisha unanukia vizuri si tu kwa kurekebishwa kwa marashi kwa nje, lakini usafi halali. Hakikisha unanawa mikono yako, usisahau kufanya utaratibu wa kuoga kati ya mara 2 au mara 3 kwa siku. Piga mswaki, tumia kopo la msalani vizuri na pia osha kwa maji baada ya kumaliza kukata gogo. Nyoa nywele zote mwilini mwako, kaa nadhifu," alisema Tanasha ambaye ni mpenzi huyo wa zamani wa Diamond Platnumz akizungumza kwa msisitizo. Tanasha anakwenda mbele na kunukuu kifungu maarufu kutoka katika Biblia kinachosema kuwa usafi unamweka mtu karibu na ucha Mungu, akisema kuwa kama hakuna usafi karibu nawe huwa unakosa hata utulivu wa akili. Na nukuu maneno yake: "Natumai wengi wenu mmesikia nukuu kuwa usafi humweka mtu karibu na kumcha Mungu. Ni kweli watu wangu. Unagundua kuwa kukiwa na uchafu karibu nawe unapoteza dira ya akili, lakini wakati kuna usafi unahisi mwenye utulivu na amani. Miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu, tuilinde wote, wake kwa wanaume, amesema Tanasha. Vile vile mwanamuziki huyu anasema yeye hawezi kukubaliana na wale wanaosema mwanaume ni jasho, huku akisema kudumisha usafi ni kwa watu wote. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.